Nimekufuata, umekujaje kivipi? Nimekuchukua kutoka mlimani.
Unaogopwa, unaogopwa.
Eh?
Wamenikimbia walinzi wangu.
Walinzi wamekimbia.
Operation Rafael. Nilikasirika sana wakati mimi nilishachukua jeshi, tumchukue.
Nyie mlikuwa majeshi.
Tukua jeshi kubwa.
Mimi nilikuwa tu na malaika mmoja.
Na malaika Rafaeli.
And I just had an angel. Nisikie.
So nikaja hospitali
I came to the hospital.
nikiwa na malaika Rafael.
Ulikuja na malaika Rafaeli.
Angel Raphael.
Malaika Rafaeli ndiye aliyefanya operation.
Malaika Rafael akafanya operation.
And the angel Raphael did the operation.
Alipona kimuujiza.
Eh?
Sitataka tumuue.
Mlitaka kumua.
Tulitaka tumtoe.
So wakati mnakuja na jeshi
Tumemfarakanisha.
So while you were coming with an army, what did you meet?
mkakutana na nini?
Moto.
Kwenye hospitali.
Moto, tulikuwa tunakaa juu ya paa, lakini huyo Rafaeli alikuwa anatupiga.
Fire in the hospital.
Imagine the lives that we are touching in this place.
Pata picha maisha ambayo tunagusa mahali hapa.
How many people's lives we are touching.
Ni maisha ya watu wangapi tunayagusa?
Every week, every month.
Kila wiki, kila mwezi.
The woman, an accident was prevented just by acknowledging that my prophet,
Ajali ilizuiliwa kwa huyu mwanamke kwa kutambua tu kwamba nabii wangu
there is a God behind him.
kuna Mungu nyuma yake.
And that same God, I want him to help me now.
Na Mungu huyo huyo nataka nisaidie sasa hivi.
Ajali ikapita.
And the accident passed off.
Haijatokea.
It did not happen.
Just like that. Babu umesema?
Nisamehe.
Eh?
Nisamehe. Nisamehe.
Shadulia Barados. Sit down.
Kaa chini.
Woman.
Mama,
Yes, mama. I entered in your dream.
nimeingia kwenye ndoto zako.
This dream, it is either yesterday or the day before yesterday.
Hii ndoto ama ni jana ama juzi.
I saw in the spiritual realm an old man.
Nikaona katika ulimwengu wa roho. Nikaona mwanamume mzee.
This old man is moving and walking with a black cloth.
Huyu mwanaume anatembea akiwa amevaa kinguo cheusi.
And this man is climbing a mountain,
Na huyu mwanaume anapanda kwenye mlima.
climbing a hill.
Anapanda kilima.
And I asked the angel of the Lord, what is this that I'm seeing?
Nikamuuliza malaika wa Bwana, ni nini hiki ninachokiona?
And I'm seeing this man climbing on top of the mountain.
Na ninamuona huyu mwanaume akiwa anapanda juu ya mlima.
And then I'm seeing this old man digging a grave.
Afu ninamuona huyu mwanaume mzee akiwa anachimba kaburi.
When he was digging a grave, I saw one grave that is open.
Alipokuwa anachimba kaburi, nikaona kaburi moja ambalo liko wazi, makaburi mawili,
Two graves. People are already buried in these two graves.
watu wameshazikwa kwenye makaburi, watu wawili.
Two people. And I asked the angel of the Lord.
Nikamuuliza malaika wa Bwana,
And the angel of the Lord spoke to me and said,
na malaika wa Bwana akaongea na mimi akaniambia, hii roho
this spirit is about to take a life.
inakaribia kuchukua maisha.
I'm seeing somebody else, not you.
Ninamuona mtu mwingine, sio wewe.
Breast cancer is coming on this one. This one is not an old woman.
Huyu sio mwanamke mzee.
Not this is a young girl.
Huyu ni binti mdogo.
This is a young girl.
Ni binti mdogo.
This is a young girl.
Binti mdogo.
This is a teenage girl.
Huyu ni binti mdogo tu.
I see somebody will die
Ninamuona mtu atakufa
Nisaidie.
very close, very soon.
hivi karibuni.
I am hearing in the spirit.
Ninasikia katika roho.
Sofia, Sofia mtoto wa dada.
Eh?
Sofia mtoto wa dada. Ninaye mtoto wa dada anaitwa Sofia. Nisaidie baba.
I am hearing in the spirit
Ninasikia katika ulimwengu wa roho
a situation I do not understand.
hali ambayo sielewi.
I don't know how.
Sijui kivipi.
But I saw somebody giving birth or anataka kujifungua.
Lakini nimemwona mtu akiwa anajifungua, wants to give birth.
And I'm seeing this person,
Na ninamuona huyu mtu mtoto.
the child, eh?
Yes, baba.
The child gets stuck.
Mtoto anakwama.
So, are you hearing me?
Sawa baba, nisaidie.
Unanisikia?
Wewe nisikilize tu
Nakusikia, nakusikia,
You
alafu
nakuelewa kabisa.
just listen to me.
Nakuelewa.
a child is stuck.
Mtoto anakwama.
The child is a girl.
Huyo mtoto ni binti.
Ni mtoto wa kike.
Is a girl child.
And The child is stuck.
Na huyo mtoto amekwama.
And as the girl was stuck, the child was stuck.
Na yule binti, yule msichana,
I hear the woman cursing her, I don't know how to put it now.
inamsikia mwanamke akiwa na laani. Sijui namna ya kuiweka sasa.
Kuzaa kwake.
Ndio, nisaidie.
Cursing kuzaa kwake.
Analaani
Her labor pains.
maumivu yake ya uchungu.
Sawa?
Sawa, nasikia.
Akilaani maumivu yake ya uchungu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Her labor pains.
Umenisikia?
Nakusikia baba.
You hear me?
And when huyu mwanamke alivyolaani maumivu yake ya uchungu,
When this woman cast her labor pain,
I saw a spirit coming in that child.
nikaona roho ikaja ndani ya yule mtoto.
This is you.
Huyu ni wewe.
This is you.
Ni wewe.
This is you.
Huyu ni wewe.
When you are being born, I saw a demon entering you.
Wakati unazaliwa, nimeona pepo likikuingia.
Now, from you, I saw every woman under attack.
Sasa kutoka wewe, nikaona kila mwanamke chini ya mashambulizi.
And now the spirit is on top of a mountain digging a grave.
Na sasa hiyo roho iko juu ya mlima ikiwa inachimba kaburi,
Baba, ndugu zangu wengi wamekufa.
Digging a grave.
ikiwa inachimba kaburi,
Wamekufa ndugu zangu.
Digging a grave.
inachimba kaburi, inachimba kaburi, inachimba kaburi.
Digging a grave. Digging a grave. And this grave, it's for a young girl.
Na hili kaburi ni la binti mdogo.
There is a girl you're about to lose.
Kuna binti mdogo mnakaribia kumpoteza.
There is this cancer thing.
Hii kitu cancer.
Iko kwa sababu ya laana
It is there because of a curse
Ya yule.
ya labor pains. But this girl, I'm seeing a girl dying namna hiyo hiyo.
ya maumivu ya uchungu. Lakini binti, ninamwona binti akiwa anakufa the same way.
Umenisikia?
Nakusikia babangu.
You hear me?
This thing of digging a grave happened to you in within this week, these 2-3 days.
Hiki kitu ya kuchimba kaburi ilitokea kwako, imetokea siku hizi mbili tatu, alikutembelea huyu mtu
The man visited you.
Nisaidie babangu.
I'm about to do it.
Ya.
I'm about to do it.
na kwenda kufanya hivi.
I am on top of a mountain and I'm hearing
Niko juu ya mlima na nasikia, ninasikia, ninasikia,
Asante.
the man, the old man,
ninamsikia huyu mwanaume mzee
shouting and saying that this family it was given to me,
akiwa anapiga kelele na kusema kwamba hii familia ilipewa kwangu,
was given to me.
ilikabidhiwa kwangu.
Nisaidie babangu.
And I asked by who?
Nikauliza na nani?
And I saw an old woman.
Nikaona mwanamke mzee, bibi yako,
Your bibi mzaa mama,
Nisaidie mama.
the one who gave birth to your mom,
bibi mzaa mama had problems.
alikuwa na matatizo.
Wamekufa ndugu zangu, tumebaki watatu.
Listen woman, wamekufa wangapi?
Wamekufa 6 tuliza.
Watu sita.
Ndio.
Wanawake wangapi?
How many women?
Wamekufa wanawake 5, wawili.
Na wanaume wawili.
Ndio, wamekufa 7.
I saw three graves me
Nimeona makaburi matatu
that mattered the most.
ambayo ndio alikuwa yanajalisha sana.
Kuna mbaba mzee,
There is an old man anatembea uchi.
he walks naked. It is the spirit of death in your family ambaye amesema amekabidhiwa nyie na bibi yenu.
Ni roho ya mauti kwenye familia yenu. That said that you were given to him by your grandmother.
And I saw you
Nikakuona wewe
when you are being born, you got stuck.
ukiwa unazaliwa ukakwama.
Then I saw a woman, kile kitendo akakilaani.
Nikaona mwanamke
Mama yangu aliniambia nilizaliwa kwa shida, sikunyonya, alinipeleka hospitali.
that act,
Aliniambia nilipata shida sana, nilikuwa naumwa toka utotoni, na ile hali imeendelea mpaka hivi nilivyoamua kuokoka. Kwa hiyo nilivyookoka
I saw you stuck.
nikakuona umekwama.
I saw her cursing.
Nikaona akiwa na laani.
I saw a woman akisonya.
Nikaona mwanamke.
Let me remove a spirit. Lift up your hands.
Ngoja niondoe roho. Inua mikono yako juu.
Simama tu mama. Asante Yesu.
Thank you Jesus.
Mizimu, mizimu. Mwinue mamangu, mwinue mamangu haraka.
Ancestors.
Ushers, mizimu.
Ancestors.
Mizimu.
Ancestors.
Mizimu.
Ancestors.
Mzimu.
Ancestor.
Uwezi tena.
You cannot.
Mzimu wa babu,
Ancestor from a grandmother, a grandfather,
mzimu wa bibi,
your ancestral grandmother,
mliochukua watoto wa familia hii,
that you took the children of this family.
mzimu uliokaa kwenye mlima,
Your ancestor sitting on a mountain.
nimekuona leo,
I have seen you today.
nimekuona leo.
I have seen you today.
Sumu uliomlisha huyu mwanamke
The poison that you fed this woman,
Nataka uitoe hiyo sumu.
I want you to take out that poison.
Come on, come on, come on. Come on.
Toka.
Come on. Toa sumu yako, toa sumu yako.
Remove that poison.
Toa sumu yako.
Remove that poison.
Toa kansa yako.
Remove that cancer.
Toa sumu yako.
Remove that cancer. Your poison.
Toa sumu yako.
Remove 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 your poison.
Naomba tupate kitu cha kuweza kutoa hiyo. Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hamwezi tena kuchukua uhai wa Sofia ama mtu mwingine yoyote.
You cannot take the life of Sophia and any other person.
Haiwezekani.
You can't.
The spirit is after women mostly.
Hii roho inafuatilia wanawake zaidi.
So akionekana tu binti mwanamke, they are after the person.
So when a lady or a girl see a woman, wanamfuatilia.
Eh? Weka chini we. Asha. Leave, nataka utoe sumu yako.
I want you to remove your poison.
Na nataka magereza uliofunga familia hii,
And every prison that you have imprisoned this family, cancer, and all illnesses,
kansa na maradhi yote uyaondoke nayo. Eh?
you're going with them.
Eh?
Wale wako
Eh?
nimemaliza.
Umewamaliza wote? Umefanyaje?
What have you done?
Nimemaliza wote wote wote.
Umemaliza wote?
You have finished all of them.
Nilimtumbukiza kwenye ziwa. Nilimfungulia wale.
Sikusikii. Naomba nikusikie. Ongea taratibu. Unasema
What are you saying?
Hata ulitaka kumuua.
hata wewe ulitaka kumuua.
Kwako. Nakupenda.
Sikia, subiri.
Hear me. Wait.
Ulitaka kumuua, lakini nini kikatokea?
You wanted to kill this one, but what happened?
Kwenye YouTube. Alikuona. Alipokuona kwenye YouTube.
Jesus. Wait. You are saying
Unasema,
Alikuona kwenye
aliniona YouTube. Aha, alivyoniona nini kikatokea?
she saw me on YouTube.
anaomba operation yake ulimsimamia wewe. Mimi nilitaka nimtoe nimuue.
Wewe ulitaka umue. Kwa nini hujamuua?
Why haven't you killed her?
Nilishindwa.
Kwa nini ulishindwa?
Why did you fail?
Ulikuwepo wewe. Ulimfuata wewe na Rafaeli. Ulimfuata wewe na huyo Rafaeli. Wow.
Wewe, mimi nilienda wapi? Hospitali.
So where did I go? Hospital.
Ulimfuata.
Nilimfuata.
Alikuwa anajiconnect na wewe.
Alikuwa anajiconnect kabla operation.
Kabla operation alitoa sadaka.
Before the operation.
Ukamfuata.
Alitoa sadaka umesema.
Alitoa sadaka.
Alafu
Atakuwa nini?
And then what?
subiri basi, najua nakuelewa, ananipenda, ananiamini, nimekuelewa. Haya tuongee sasa.
Now let's talk.
Fuata.
I'm asking a question.
Nauliza swali.
Nieleze ile siku ambayo operation ilivyokuwa.
Tell me the day of operation.
Operation yake.
What happened?
Operation yake ilikuwa stole afanyiwe operation. Wow, ukaona zuia. Siku tuliopanga kumtoa tulikuwa jeshi kubwa. Walikuwa wengine wametoka baharini. Wow, waliokufa wote walimfuata. Ulimfuata wewe. Rafaeli alifanya operation.
You can do better for Jesus. Clap hands for Jesus.
Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi?
Hear me.
Nisikie.
So nikaja hospitali
I came to the hospital.
nikiwa na Malaika Raphael.
Ulikuja na malaika Rafaeli.
Angel Raphael.
Malaika Rafaeli ndiye aliyefanya operation.
Malaika Raphael akafanya operation.
And the angel Raphael did the operation.
Alipona kimuujiza.
Eh?
Sitataka tumuue.
Mlitaka kumua.
Tulitaka tumtoe.
Mkashindwa.
Tulishindwa.
Kabla yake tulimtumbukiza kwenye ziwa, walienda tua. Alikaa dakika 10 kwenye maji. Huyo mtoto naomba alitoka akimshangilia mfalme Yesu wake. Oh, tulimshindwa.
Nisikie.
Hear me.
Umesema huyu mtoto, mimi nikimwangalia huyu sio mtoto. We ni nani?
But this one, who are you?
Mimi ni babu yake. Oh, mimi ni babu yake.
We ni babu.
Ni babu.
You are a grandfather.
So huyu niliyemuona anapanda mlimani, anaenda anachimba kaburi, ndio wewe?
Ndio babu yake mimi. Nimemkaa tangu baba yake alipokufa. Nimemsumbua sana. Alikuwa akisimama na huyo mkoka naacha. Nilikuwa namtoa. Sikutaka.
Unamtoa kwenye wokovu.
Nilikuwa namtoa.
So you are taking her off salvation.
Nilikuwa namtoa.
Sasa hivi mbona imekuwa ngumu kumtoa kwenye wokovu?
Yuko kwenye moto.
Yuko?
Yuko kwenye moto nashindwa.
Moto uko wapi?
Nauona mpaka hapa.
Eh?
Nauona mpaka hapa.
Hapo ulipo.
Kwanza sijui nimekujaje, mimi sijui.
Ujui umekujaje?
Sijui.
Babu.
You grandfather.
Wait, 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 wait.
Subiri.
Babu, relax. You see, minister, this is how a non-believer will find himself in hell.
Papa. Hivi ndivyo asiyeamini atakavyojikuta kuzimu.
And they will panic like this babu.
Atapanic kama babu.
You are in the middle of fire.
Upo katikati ya moto.
You just slept in your bedroom.
Umelala tu kitandani kwako.
Now you are in fire. It will be in a split of a second.
Sasa uko kwenye moto. Itakuwa ni kwa sekunde chache.
The panic will be like this one.
Ile panic itakuwa kama hii.
Learn from this old man.
Funze kutoka kwa huyu mzee.
The man is seeing fire all over.
Anaona moto kila mahali.
Hey! Babu, nilikuwa nafunga ibada. Ghafla nikachukuliwa na malaika Bwana, nikajikuta napanda mlima na kuona wewe unapanda mlima, umebeba mzoga, unaelekea mlimani, ukafika juu ya mlima ukatua mzoga, ukawa unachimba kaburi. Nilivyokiona kile kitu, malaika Bwana akaniambia nahitaji nimwombee huyu mwanamke. Nieleze. Nini? Eh? Subiri. Eh?
Kwani umenionaje wewe?
Eh?
Sijui nimekujaje.
Babu, ulikuwa mlimani, nimekufuata, umekujaje kivipi? Nimekuchukua kutoka mlimani.
Unaogopa.
Eh?
Unaogopa. Unaogopa. Unaogopa sana.
Ninaogopa mimi.
Unaogopa. Umenikamata mimi mzimu. Mzimu wa kichifu. Nilikuwa namtesa. Nilivunja na ndoa yake mimi.
Ulivunja ndoa?
Nilivunja.
Wewe ni mzimu wa kichifu.
Ni mzimu wa kichifu babu yake.
Mbona nimekuona?
Yes. Wamenikimbia walinzi wangu.
Walinzi wamekukimbia. Babu, walinzi wamekukimbia kwa sababu ya nini? Nini kimetokea?
Wanakuogopa.
Wananiogopa? Eh?
Unawaka, unavyosema moto unatoka.
Okay, ngoja nisimame huko babu. Since distance is not a barrier, let's try. Babu! Unanisikia? Aya, nieleze. Nini kimetokea?
Umenikomesha leo. Umenikomesha. Mimi ni chifu. Umenikomesha.
Wewe ni chief.
Walinzi wangu wamenikimbia wote.
Walinzi wamekimbia.
Wote.
Ulikuwa wapi wakati yani ulikuwa wapi wewe mpaka umefika hapa?
Mimi nakaa mlimani.
Anakaa mlimani.
Nakaa mlimani.
I mean, mpigie Yesu makofi basi. Listen. Ungekuwa umesafiri na mimi.
If you have traveled with me,
Umeenda, remember nilisimama hapa niombee kanisa.
I stood here to pray for the church.
Eh? The angel, when he saw that I'm about to close,
Malaika alipoona anakaribia kufunga ibada,
the angel Lemuel just came like a wind.
malaika Lemuel akaja tu kama upepo.
And then I found myself walking. I'm just walking.
Nikajikuta tu natembea mahali.
And then I'm climbing a mountain. I'm seeing an old man wearing like an animal skin,
Napanda mlima. Namuona mzee amevaa kama ngozi ya mnyama lakini nyeusi.
but it's colored black. And at the back is amna kitu.
Nyuma there is nothing.
And the old man is walking like this. He has something on him.
Na huyu mzee ana kitu amebeba juu yake kwenye bega.
And then he's heading on top of a mountain.
Elekea juu ya mlima.
He dropped the whatever he had.
Anashusha kile alichokuwa nacho.
I saw two graves.
Nikaona makaburi mawili.
Then I'm seeing a third grave.
Nikaona la tatu.
He's digging like this.
Anachimba namna hii.
If you ask me where, I have no idea.
Ukiniuliza wapi, sijui ni wapi.
But I'm somewhere in this world with an angel and an old man.
Lakini niko mahali fulani kwenye hii dunia. Na malaika na mzee.
Somewhere around the world.
Mahali fulani huko.
Pray for your prophet. May you receive it.
Pokea.
Receive it, Daddy.
I don't like your energy anymore.
I receive it.
You can't fail.
Hauwezi ukafeli.
Oh, yes.
Even if you want to fail, the angel will come and take you up.
Hata kama
I receive it, Daddy.
malaika atakuchukua juu.
When you are like, I think this is enough, the angel says, how?
Ukiwa nadhani kwamba nadhani inatosha, malaika anasema kivipi?
Where?
Wapi?
Umeshika milioni 50 unasema it's enough. How?
Kivipi?
You are bringing shame to my name, Raphael.
Unaleta aibu kwenye jina langu.
I prophesy.
I receive it.
Ninatabiri.
May your angels be active in the name of Jesus.
I receive it, Daddy.
I receive.
So, tumalizie kidogo. So, mlitaka kumua
So you wanted to kill this one.
hospitali nikatokea.
And I appeared in the hospital.
Yes?
Is it?
Ulifuata.
Nilimfuata.
Na wiki iliyopita tulitaka kusababisha ajali, lakini yeye hakugundua kwamba tunamtafuta yeye.
I followed her.
Alikuita kwenye lile gari
Subiri, kwenye gari akataja jina langu.
So in the car, when the accident was about to happen, he called my name.
Akasemaje?
alisema Mungu wa babangu Prophet, epusha ajali, na gari lile likaendelea na safari. Tulitaka
Ajali haikutokea.
So the accident never happened.
Baada ya kumuita Mungu wa prophet.
After calling the God of prophet,
Yes. Nilitaka tuue.
Eh?
Nilitaka nimuue.
Ulikuwa unamuua kwenye ajali.
Nataka nimuue. Ndio. Lakini leo tena nilikuwa nataka nimzuie asije. Amekuja.
Kwa nini leo ulikuwa unataka kumzuia?
why did you want to block her today?
Nilikuwa naogopa.
Unaogopa?
Ndio, nilikuwa naogopa.
Unaogopa nini?
What do you fear?
Nilikuwa najua leo unaweza ukatushika. Nikawa namzuia asije. Ameondoka kwa kiburi kazini, amekuja. Alipofika hapa akasema leo nataka leo nipokee muujiza wangu. Oh, nilikuwa nazuia, namsaulisha, namletea mawazo mengi, namletea huzuni, lakini anasema muda wangu nataka leo usiibiwe, nataka kupokea. Nashangaa umefanyaje jamani?
Imagine the lives that we are touching in this place.
Pata picha maisha ambayo tunagusa mahali hapa.
How many people's lives we are touching.
Ni maisha ya watu wangapi tunayagusa?
Every week, every month.
Kila wiki, kila mwezi.
The woman, an accident was prevented just by acknowledging that my prophet,
Ajali ilizuiliwa kwa huyu mwanamke kwa kutambua tu kwamba nabii wangu
there is a God behind him.
kuna Mungu nyuma yake.
And that same God, I want him to help me now.
Na Mungu huyo huyo nataka nisaidie sasa hivi.
Ajali ikapita.
And the accident passed off.
Haijatokea.
It did not happen.
Just like that. Sio maneno yangu ya prophecy.
Hivyo tu.
You see, you can doubt prophecy.
Not my words. Unaweza ukatilia shaka unabii.
But how do you doubt mtu anaongea mwenyewe?
Sasa unatiliaje shaka when a person speaks by themselves?
Eh? Mnamuondoa?
Tunataka apate shida, lakini
Okay. Sasa, it is fine. Babu, because of time watu wangu wamechoka, wametoka makazini. Tumfanye nini? Look at this church. Sijui lipo ili kanisa.
I wonder, my father.
Eh? Babu umesema?
mnisamehe.
Eh?
Mnisamehe. Mnisamehe.
Ah, yeah.
Babu does not want to die. Babu knows there is death in this church.
Babu anajua kuna kufa kwenye hili kanisa.
No, no joke.
Hamna utani.
This boy is just laughing like this.
Anacheka tu kijana hivi.
But death is coming.
Lakini mauti inakuja hapa.
Babu, umesema ulimuona Raphael.
You said you saw Raphael.
Simama, simama, msimamishe babu kidogo. Chief.
Nilimwona Rafaeli.
Ulimwona Rafael?
So you saw Raphael.
Sio mara moja Rafael.
Sio mara moja.
Fuata.
Siku ile hospitali Rafael alikuja kama daktari akamfanyia operation.
So in the hospital, Raphael came as a doctor and operated her.
Alifanya operation yake.
Eh?
Alifanya operation Rafael. Nilikasirika sana. Wakati mimi nilishachukua jeshi, tumchukue.
Nyie mlikuwa majeshi.
Tukua jeshi kubwa.
Mimi nilikuwa tu na malaika mmoja.
Na malaika Rafael.
And I just had an angel.
Tushinda.
Ah, subiri. Nyie mlikuwa wengi
You were an army, many of you,
Wengi sana.
kuja kumuua huyu mwanamke.
coming to kill this woman.
Wengi tunataka tumuue, maana huyu hapa ndio anawataka kukomboa ndugu zake, na tumemfarakanisha na ndugu zake.
Nyie. So wakati mnakuja na jeshi
Tumemfarakanisha.
So while you were coming with an army, what did you meet?
mkakutana na nini?
Moto.
Kwenye hospitali
Moto, tulikuwa tunakaa juu ya paa, lakini huyo Rafaeli alikuwa anatupiga.
Fire in the hospital.
Oh, tukaja kushtuka tayari operation imeisha na ameshaamka.
imeshafanyika na ameshaamka.
Ndio
Wakati mnahangaika na Rafael, kumbe anafanya operation
alifanya operation na akamwamsha.
na akamwamsha, mkashindwa,
So you failed.
Tulipoteza muda wetu.
mlipoteza muda,
Tulipoteza muda wetu. Tulipoteza.
wakapata hasara wao katika jina la Yesu.
Oh yes, Daddy, oh yes.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
So ukamwona Rafael.
Bwana Rafaeli.
So you saw Raphael.
Watu hawaamini kwamba eti kuna malaika anatembea naye anaitwa Rafael,
People don't believe that there is an angel I work with by the name of Raphael.
Nao hichi kitoto kinasema chenyewe Rafaeli ndio malaika wake. Kila kinapoomba kinasema malaika wangu wa uponyaji.
malaika wake wa uponyaji.
Wa uponyaji kinasema kila siku malaika wa uponyaji njoo. Simezi dawa, siendi hospitali. Hiki kitoto
Na unamuonaga malaika wa Bwana.
namuona mara nyingi. Hata juzi hapa kanisani alikuwa naye nyuma, nilikimbia.
We are prophetic, we are angelic, we are angels of God ministries.
We are angels of God Ministries. Oh yes, Daddy, oh yes.
Piga Yesu makofi. Give him glory. Give Jesus glory, please. 1 minute.
Yesu tukufu tafadhali.
Now, because of time, nadhani tumeelewa.
Sasa kwa sababu ya muda.
Sasa babu, sumu ndo nina shida nayo. Toa sumu zako zote basi.
Now remove all your poisons.
Zitoke zote, toa kila kitu ulichokuwa yani, hebu ngoja dakika moja.
Remove everything.
Unataka kutesa familia yako ili iwaje? Yaani shida ni nini? Kwa nini mnahangaika?
Why do you want to touch your family?
Kwa nini msikae tu kuzimu mkarelax?
Why don't you just relax in hell?
Kwa kwenda kwa kweli hatuna kwa kwenda, tulikabidhiwa sisi hawa watoto.
Hamna kazi ya kufanya. Hamna pa kwenda.
Walikuwa vichwa sana hawa, ndio wote watumishi walikuwa wakubwa, tumekula wote.
Mlikabidhiwa. Nani alikukabidhi?
Bibi hao,
Nani alikukabidhi?
bibi mzaa mama alikuwa mke wa mchungaji, alimtesa na babake na babu yao alikuwa anateswa.
You might not understand when I'm doing it,
Unaweza usielewe ninapofanya, lakini ndo nafanya.
but I'm doing it. Wangapi wanakumbuka my prophecy? Me, I went even mtoto yuko stuck. Unacheza wewe. Bibi, so bibi alikupa. I said that, right?
Alikabidhi watoto wote.
Yes, Papa.
Nilisema kitu kama hiko.
Yes, Papa.
Bibi mzaa nani nikasema?
Mzaa mama.
Mzaa mama, right?
Yes, Papa.
Akakabidhi watoto tena wa kike sana sana kwa huyu mzee, si ndio?
Yes, Papa.
Eh?
Tulipewa zawadi.
Sawa, sawa, naelewa. Na nilikuwepo siku hiyo.
Ana kitoto chake. Ana kitoto chake kinaitwa Gerard.
Ana kitoto chake.
Juzi tumekishambulia, kina vidonda vya tumbo.
Ki Gerard.
Ndio Kigerard kiko nacho kinasali kanisa hili.
Gerard, where are you?
Vinatusumbua viko, kiko kwa Malisa.
Ah.
Tumekishambulia juzi.
Kiko Arusha.
Kiko Arusha na chenyewe tumekishambulia.
Kwa Apostle Malisa.
Viliungana na mama yake huyo kuvunja madhabahu ya kichifu. Hata hiki tulitaka kukiua Rafaeli.
So ile kansa ilienda wapi? Ile kansa ambayo alikuwa nayo huyu mama.
Rafaeli ndio alichukua,
So sasa hivi hana kansa.
alirudisha, aliturudishia kaburini.
Sasa hivi alirudisha kaburini kansa.
Kaburini kama alivyo.
Kwa sasa hivi mama huyu hana kansa.
Ni mzima.
Ni mzima baada ya kuja hapa.
Ni mzima. Ni mzima kabisa.
Cancer.
Ana.
How many people remember the testimony of this one?
Ana.
Yes, Papa.
It's true.
Mama alikuja, wangapi wanamkumbuka huyu mama?
Yes, Papa.
Alikuwa hayuko poa, right?
Yes.
Something like that. I don't even remember what I did or how it happened.
Sikumbuki hata nilifanyaje au ilitokeaje.
God is my witness. But I knew we did something.
Mungu ni shahidi yangu. Ila najua tulifanya kitu.
Like the way I know God is doing something tonight in your life.
I receive.
I receive.
I'm waiting to hear a testimony.
Ninasubiria kusikia ushuhuda.
Yes, oh yes, Daddy.
A testimony that will make me stand from that chair.
I receive it, Daddy.
Ushuhuda utakaonifanya niinuke kwenye kile kiti.
Because of time.
Kwa sababu ya muda.
Raphael, jeshi zima.
Raphael, the whole army hapa kwa sababu ya muda.
Au tumsikie bibi kidogo. Because of time. Because of time.
Yes, Papa.
But I need to, namtaka bibi aje.
I need the baby to come here.
Because if I don't deal with aliotoa,
Nisiposhughulika with the one who gave out the curse, one who receives, I'll be pulling this one.
aliyopokea namuonea. Kwa tunaanza na aliotoa. Bibi,
Bibi,
safi. Bibi, weka mic.
bibi, put a mic.
Kwani bibi, seriously, manifestations za bibi. No kululu, no kalala. Babu ni mtata. Bibi ni kikongwe. Eh? Even the voice changes.
Hata sauti inabadilika
Things that we were watching on TV, these things.
kabisa baba.
Somebody said, I'm not a man of God.
Kuna mtu anasema mimi sio mtu wa Mungu.
I forgive them. These days I forgive people. May God forgive them, for they don't know what they are.
Mungu na wasamehe.
I've become like the Lord Jesus now.
We are learning from you, Papa.
May the Lord forgive them.
Bwana na wasamehe.
Don't fight a fool.
Usipambane na mjinga.
You'll be all regarded as fools.
Wote mtatazama kama wajinga. Thank you, Papa.
Bibi, tunamalizia kwa kukuuliza swali hili. Nini ilikufanya umtoe huyu mtoto?
What made you to give this one, this child?
Sikupenda mamake aolewe kwa mtoto wa huyu. Nilimkatalia, nikamkatalia, mimi ni mke wa mchungaji. Sasa yeye akaamua kuolewa. Alipoolewa sasa mimi nikaulani uzao wake wote.
Ukafanyaje?
Nikaulani. Nilikuwa simtaki binti yangu pamoja na matoto yake.
Ukalaani nini?
Nikalani uzao wake. Kila toto lilikuwa linazaliwa linapata shida.
Nani alijaribu kubananisha huyu mtoto kutoka?
Ni mimi na mke mwenzangu mmoja.
Mlikuwepo siku ile?
Ndio ndo tulikuwa naye hospitali.
Au kuniona mimi?
Nilikuona kule Peramiho wakati anazaliwa huyu mtoto. Alipata shida walipozaliwa.
Bibi saw me when I was not born.
Bibi aliniona wakati sijazaliwa.
But I was a spirit. We are spirits and two spirits.
Lakini nilikuwa roho. Of course we are.
So meaning, there are events that I was present so that when I stand here, when I'm prophesying, I'm remembering what I saw before I was born.
Kuna matukio nilikuwepo. Ili nikisimama hapa nikiwa ninatabiri niliona kabla sijazaliwa.
Oh yes, Daddy.
Can I prophesy in this house?
Prophesy, Papa.
Imagine you are giving a prophecy of what you saw before you were born.
Unatoa unabii wa ulichokiona kabla hujazaliwa.
Is that deep, Daddy?
Before I was born, I was already a prophet.
Kabla sijazaliwa nilikuwa nabii tayari.
Ask Jeremiah. He understands what I'm saying.
Muulize Yeremia, anaelewa ninachokisema.
Oh yes, Daddy.
So now, tonight, I am prophesying what I saw
Kwa usiku wa leo ninatabiri nilichokiona kabla sijazaliwa na mamangu.
before I was born by my mom. I was with her. No, I wouldn't ask. Kama nilikuwa sipo.
Nisingeuliza if I was not there.
Sijamwambia hujaniona sasa hivi. No, no, no. That day this woman was born, didn't you see me?
Siku huyu mwanamke anazaliwa au kuniona.
I'm seeing wanasonya.
I am seeing them.
Laana inatokea.
A curse happens.
Bibi, ninakuzuia kuanzia leo
I am blocking you in the name of Jesus.
kutembea kwenye ulimwengu wa wanadamu.
Moving in the realms of men.
Malaika wa Bwana akate kichwa chako
And the angel of the Lord cut off your head right now.
sasa hivi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Babu, njoo hapa tumalize naye.
Babu, come here.
Babu, muda wako naye umefika.
Babu, your time has come.
Mbona nini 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 nini?
What now?
Babu kakaza shingo kwamba shingo isikatwe. Itakatika babu.
Lamuel,
Lemuel, cut off his head
kata kichwa chake. Alafu kimbizana na majeshi na walinzi wake wote.
and chase after every army and all his guardians.
Familia iwe huru.
The family be whole.
Laana ninaivunja jioni ya leo.
Be free. I break the curse in the name of Jesus.
Give me oil, please. My daughter, imagine. Do you know why I call her my daughter when she should be my mother?
Binti yangu, unajua kwa nini namuita binti yangu?
Because I existed before her.
Kwa nini? Nilikuwepo kabla yake.
I bless your finances, your family, your house.
Ninabariki uchumi wako, familia yako, nyumba yako.
Kuanzia leo, kuanzia leo,
From today, from today,
you are blessed.
umebarikiwa.
I release now the blessing, the blessing, in the name of Jesus.
Ninaachilia sasa baraka kwa jina la Yesu.
Lift.